Acheni utoto wa kiroho. Maisha ya mwamini yanatakiwa yawe yanaenda kwa kubadilika kila siku, maana Jesus only hana mfumo mmoja wa uponyaji. Nukta. Yesu wetu anapenda watu wanaojiongeza katika kumtafuta kwa bidii. Kitabu cha Yeremia sura ya 29 mstari wa 13 hadi 14. Fungua semi. Nanyi mnanitafuta na kuniona mkato, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Nukta. Nami nitaonekana kwenu mkato, asema Bwana mkato. Nami nitawarudisha watu wenu waliofungwa mkato. Nami nitawakusanya ninyi mkato, nikiwatoa katika mataifa yote mkato, na katika mahali pote mkato nilikowafukuza mkato, asema Bwana nukta mkato. Nami nitawaleta tena mkato, hata mahali ambapo kutoka hapo naliwatawanya mchukuliwe mateka nukta fungasemi. Waliotaka kumuona Mungu walimtafuta sana Mungu kwa kila kitu chao nukta. Uwe na kiu sana ya kumtafuta Yesu nukta. Kiu yako itajidhihirisha tu jinsi unavyotii sheria yake na mafundisho mbalimbali kutoka kwa watumishi wa Mungu nukta. Wengi mmebakia kuwa chekechea ya kiroho. Nitawaongezea dozi ya chakula mle mkuwe zaidi nukta. Kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 80. Fungua semi. Yule mtoto akakuwa mkato, akaongezeka nguvu rohoni mkato, akakaa majangwani hata siku ya kutokea kwake kwa Israeli nukta. Funga semi. Vijana wa sasa wanaogopa kukaa majangwani, wanataka haraka haraka kujitokeza mbele kwenye mabano kivulini kabla hawajakuwa nukta. Na watu wengi hawajui kwamba kuwekwa kwenye hiyo familia ni kwa utukufu wa Mungu nukta. Umezaliwa kwenye familia ya kichawi mkato, kimaskini mkato, yenye laana. Ili ukue kiroho uje uikomboe familia yako nukta. Usipende kulalamika tu nukta. Kitabu cha Luka sura ya 2 mstari wa 40. Fungua semi. Yule mtoto akakuwa mkato, akaongezeka nguvu mkato, amejaa hekima mkato, na neema ya Mungu ilikuwa juu yake nukta. Funga semi. Leo naenda kuongeza chakula cha nguvu kwa watumishi waanze kufanya maajabu ya Mungu, uponyaji na kujua siri za Mungu kwa wepesi sana nukta. Mtawashangaa hata wale mliowaona ni wachanga. Jesus only atawainua sana nukta. Watu wanakuwa na mazoea na hii, wanakuwa na mazoea na hii imani wakidhani ni dini au dhehebu mkato. Hapana, hapa ni hospitali. Uje utibiwe, upone, na wewe uwe nesi au uwe daktari kutibu wenzio nukta. Usikubali kubaki na ugonjwa wako nukta. Amen.
Amina.
Katika wokovu haustahili kubaki kama ulivyookoka.
Yes. Yes.
Unatakiwa kila siku unaongezeka kiroho ili ufanye kazi kubwa zaidi.
Amina. Amina.
Hata uponyaji wako kuna wakati huwa unacheleweshwa ili kwanza ukue kiroho, uweze kuhimili mishale, uweze kuhimili vita ya uponyaji wako.
Amina. Amina. Ndio. Amina. Amina.
Kwa maana unapopona magonjwa ulionayo, vita huwa inaongezeka, huwa haipungui hata siku moja.
Amina. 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 Amina.
Bwana anaweza akakucheleweshea ili kwamba ukue kwanza kiroho, uongezeke kimafundisho, uongezeke kiimani, uongezeke katika kumjua Bwana, na ili upate uponyaji kamili.
Amina. Ndio. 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 Amina. Amina.
Hata akiachilia uponyaji kwako, ule uponyaji unakuwa ni uponyaji wa kudumu, unakuwa ni uponyaji ambao hawezi kuibiwa kirahisi.
Amina. Ndio. Amina. Amina.
Sema amina.
Amina.
Ponyaji ambao unaupokea wakati bado haujakuwa kiroho, inakuwa ni mchezo tu, inakuwa ni sarakasi tu.
Amina. Amina. Kabisa. Kabisa.
Leo umepona, kesho tena yamekurudia, kwa sababu haujui mbinu ya kujikinga yale magonjwa yasirudi.
Amina. Ndio. Amina. Kabisa. Amina.
Kwa hiyo ufunguo kamili ni kutafuta kwa shauku, kwa bidii, jinsi ya kukua kiroho.
Amina. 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 Amina.
Ni kweli umeokoka, vita ya ukoo wako sio ndogo, vita ya familia yako sio ndogo, vita ya mtaani kwako sio ndogo.
Amina. Amina. Kabisa. Amina. Kabisa. Amina. Amina.
Haiwezi watoto wachanga wakaipigana hiyo vita, inataka watu waliokomaa.
Ndio. Kabisa. Inataka.
Ndio maana bado hujapokea muujiza wako, kwanza ukue, kwanza uongezeke, kwanza upate nguvu ya kupambana na wachawi wa mtaa wako, ya kupambana na wachawi wa ukoo wako.
Amina. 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 Ndio. Amina.
Wao wana mamlaka, wao wana nguvu.
Amina. Amina.
Nguvu walionayo ni ya miaka na miaka.
Ndio. Kabisa.
Uchawi wameurithi, uchawi wamepokezana, wengine wametoka vizazi na vizazi.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Wewe umeokoka mwaka huu,
Amina.
utapambana nao vipi?
Hapo sasa.
Utashindana nao vipi?
Hapo sasa.
Wenzako wamependa training tangu walivyokuwa watoto wadogo, tangu walivyokuwa wachanga, wamekabidhiwa uchawi, wamekabidhiwa silaha za kukupiga, za kukubana, za kubana ukoo mzima.
Ndio. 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 Kabisa. Kabisa. Ndio. Ndio. Ndio.
Ukoo mzima upo kwenye mkono wa shangazi, upo kwenye mkono wa bibi mchawi.
Oh Jesus. Amina. Ndio.
Unaweza vipi kushindana naye?
Hapo sasa.
Wewe umeokoka juzi.
Amina.
Ndio maana wanatucheka,
Amina.
ndio maana wanatukanyaga, kwa sababu siri za Mungu hatujazijua zote.
Amina. Ndio. Kabisa.
Wao wanazijua siri za shetani.
Ndio.
Usiku kucha wanaelekezwa, mchana wanaelekezwa, masaa yote wanaelekezwa, na ni waaminifu katika kazi zao kuliko sisi tulivyo waaminifu.
Kabisa. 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 Ndio. Amina. Ni kweli kabisa.
Wao wanapigwa mkwara, wewe usipoua haka katoto unakufa wewe.
Ndio. Amina. Ndio.
Usipoweka ugonjwa kwenye tumbo la mama yako, wewe unakufa.
Ndio. Ndio.
Na kweli wanachapwa viboko, wanapewa adhabu kali, lakini sisi hapa tunachukulia mazoea, tunaona kawaida.
Kabisa. Amina. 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 Kabisa.
Ndio maana hatuongezeki,
Kawaida. Amina.
ndio maana hatukui.
Amina.
Wengine wanasema nimeokoka, nimeacha uchawi, lakini upo ndani yao, kwa sababu wanahukumiwa, wanaulizwa maswali, wanapewa adhabu.
Oh. Oh. Yes. Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Kuacha nashindwa kwa sababu ya adhabu kali wanazopewa.
Ndio, ndio. Kabisa.
Sema amina.
Amina.
Kama na sisi tungepewa hizo adhabu, hakika tusingekuwa watoto wachanga miaka 10, miaka 20 umeokoka, lakini bado Mateso ni yale yale, matatizo ni yale yale, ndoto mbaya ni zile zile, haujui jinsi ya kuzipangua.
Amina. Ndio. Ni kweli kabisa. Ndio. Oh Jesus. Amina. Amina. Ni kweli. Amina.
Haleluya!
Amina.
Yesu anasema hivi, anataka uongezeke.
Anasema ndio.
Wakati anampa assignment huyu Yeremia, akamwambia usiseme mimi ni mtoto, kwa sababu nakuweka kwenye mataifa.
Amina. Amina. Amina.
Kwenye mataifa hawaendi watoto, wanaenda watu wakubwa.
Ni kweli kabisa.
Nimekuweka kwenye hiyo familia, nimekuweka kwenye huo ukoo wa wachawi ili ukue.
Amina. Amina. Ndio kabisa.
Yaani kwenye huo ukoo ulipozaliwa, hapo upo kwenye training,
Yes. Ni kweli, ni kweli, ni kweli kabisa.
yaani hapo upo chuoni. Sasa jinsi unavyopambana na shangazi yako, unavyopambana na bibi yako, unatakiwa wewe unapata mbinu kila siku ya kujua leo wakinibeba iwe ni mwisho, nifanyeje wasinibebe, nifanyeje wasinilishe vyakula, nifanyeje wasichomeke sindano zao kwenye mwili wangu.
Yes. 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 Ndio. Oh Jesus. Ndio. Kabisa. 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 Ndio.
Haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
Hii yote inataka juhudi binafsi,
Amina.
juhudi binafsi.
Amina.
Madhara ya kudumaa kiroho. Kuna madhara makubwa ikiwa haujifunzi mambo ya kiroho ambayo Ibilisi anatumia kukufunga nukta. Unapokuwa umekwama kiroho na utapia mlo, mambo yote hayaendi nukta. Utaanza kulalamika kwamba tangu niingie kanisa hili mambo yameharibika nukta. Jesus only anataka ufikie hatua kubwa. Ndio maana unaandaliwa uponyaji wako kwa mafundisho nukta. Uwe na uponyaji wa kudumu mkato, uwe na baraka ya kudumu nukta. Kitabu cha Waebrania sura ya 5 mstari wa 12, fungua semi. Kwa maana mkato, iwapasapo kuwa walimu mkato kwenye mabano, maana wakati mwingi umepita mkato, mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu nukta mkato. Nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa wala si chakula kigumu nukta. Kwa maana kila mtu atumiaye maziwa hajui sana neno la haki mkato, kwa kuwa ni mtoto mchanga nukta. Lakini chakula kigumu ni cha watu wazima mkato, ambao akili zao mkato kwa kutumiwa mkato zimezoezwa kupambanua mema na mabaya nukta. Funga semi. Huduma inakufanya unakuwa bize kwenye mabano busy, lakini hauna muda wa kumtafuta Mungu nukta. Unashindwa kukua kiroho. Unahudumia watu wale wale kila siku, wanakufanya unakuwa mtumishi feki nukta.
Kitabu cha Waebrania 5:12 anasema, kwa maana iwapasavyo kuwa walimu,
Yes. Amina.
maana wakati mwingi umepita,
Amina.
mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu.
Yes. Amina.
Nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa wala si chakula kigumu. Kwa maana kila mtu atumiaye maziwa hajui sana neno la haki, kwa kuwa ni mtoto mchanga. Lakini chakula kigumu ni cha watu wazima, ambao akili zao kwa kutumiwa zimezoezwa kupambanua mema na mabaya. Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo ni lazima tunaanzishiwa na maziwa.
Yes.
Maandiko yanasema muda umekuwa mwingi, umepita mwingi.
Amina.
Sasa kwa sababu muda umepita mwingi, ugali unaanza kuja ambao unakufanya na wewe uanze kuwa mwalimu wa wenzako.
Yes. Amina.
Uanze kujua jinsi gani ya kutoa mapepo.
Amina.
Pepo limetoka kwako, na wewe ujue kulitoa kwa mwenzako.
Amina. Ndio.
Watu wanapitia matatizo ya uzazi.
Amina. Amina.
Sema amina.
Amina.
Yesu anakutrain kwa ajili ya huduma ya kuombea wazazi.
Yes. Amina.
Kuna watu wanapitishwa kwenye matatizo ya ufukara.
Yes. Yes.
Mpaka utakapovuka kwenye huo ufukara, utakuwa umegraduate.
Amina. Kabisa.
Akija mtu mbele yako, ana tatizo lile ambao wewe umepitia, kwako inakuwa ni rahisi kumfungua.
Amina. Amina. Amina.
Kwako inakuwa ni rahisi kumtoa.
Amina.
Kwa sababu na mimi nimepitia.
Amina.
Nilikuwa mlevi, nikaacha pombe, nikaacha bangi, nikaacha mambo yote.
Amina. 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 Ndio.
Hata wewe ukija mlevi, nakwambia wewe tatizo lako dogo.
Amina. Kabisa kabisa.
Tatizo lako dogo.
Kabisa.
Tulia hapa nikuelekeze.
Tulia.
Hata mimi ilikuwa hivyo hivyo.
Ndio.
Sema amina.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Sasa watu wengi tunalalamika, tatizo langu haliishi, tatizo langu halitoki, kansa imekaa miaka mingi, kansa imekaa miaka mingi, bado haujagraduate, bado haujakuwa.
Ni kweli. Yes. Yes. Amina. Amina. Kabisa. Kabisa.
Ukishakuwa kiroho, kansa itakimbia na wewe utaanza kutoa kansa za wengine.
Ndio. Amina. Amina.
Dalili za mtu aliyefanyika kuwa mbilikimo wa kiroho. Nukta mbili. Moja, unashindwa kupokea uponyaji. Mbili, unaandamwa na madeni. Tatu, kunaibuka matatizo mapya kila kukicha. Nne, unashindwa mbinu mpya za ibilisi kujikinga na familia yako. Tano, waimbaji wanakuwa na uimbaji ule ule. Sita, watumishi wanakosa neno la uponyaji ndani yao. Saba, unakuwa na mazoea ya ibada kwenye mabano. Watu wanaomba, wewe hauombi. Nane, utoaji wako wa sadaka ni ule ule kwenye mabano. Wakati mwingine hauwezi kutoa mkato, unaidharau. Tisa, kuna dhambi umeshindwa kuiacha mkato, umeizoea nukta. 10, hakuna maendeleo ya kimwili kwenye kazi zako. 11, karama haikui. 12, kuvutiwa kirahisi na miujiza feki ya uongo nukta. Waimbaji kwenye mabano, wanakwaya hawasikilizi neno la Mungu nukta. Wanakula miwa na biskuti dukani kwa mang'enya, halafu muda unafika mbio kuja kuimba kwaya na kuabudu. Tunahitaji moto uwake kwa watumishi, kwa waamini wenye maombi ya kufufua watu wafu nukta. Wakiomba moto unatoka vinywani mwao nukta. Nguvu na kiwango cha maombi kiongezeke sasa nukta. Mungu anataka mabadiliko ndani yetu kila siku, na tuwasaidie wengine katika kukua kiroho na kimwili nukta. Yohana 3 mstari wa kwanza, sura ya kwanza mstari wa pili, fungua semi. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako mkato, kama vile roho yako ifanikiwavyo nukta. Funga semi. Amen.
Level ya kiroho inakufanya uendelee kupanda daladala.
Amina. Ndio.
Kwa nini Mungu asikupe utajiri na wakati mali, fedha zote na dhahabu ni mali za Bwana, na wewe unamtumikia Bwana?
Yes. Ndio. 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 Amina. Amina.
Hakupi kwa sababu kuna kiwango cha kiroho cha kuweza kumiliki ule utajiri.
Yes. Amina. Amina.
Haleluya.
Amina.
Ukipewa milioni, kwa sababu kiwango chako ni cha 200,000, Ndani ya siku 5 ile milioni itaporomoka, irudi pale pale kwenye milioni, kwenye 200,000.
Ndio. Ndio. Kabisa. 200,000.
Ndio akili inatulia.
Yes.
Kiwango chako cha kuweka akaunti benki, salio lako kama ni kiwango imezoeleka 200,000, siku ikaingia 1,000,000 pa akaunti ikatikisika, muamala ukaingia kwamba kuna muamala umekamilika, fulani fulani amekuwekea, salio lako sasa ni 1,500,000.
Ndio. Yes. Yes. Ndio. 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 Yes. Ndio. Yes.
Kwanza kiroho unapata mshtuko,
Yes. Amina.
kwa sababu kiroho upo chini ya ile hela.
Kabisa.
Unapata mshtuko kwa sababu umewekewa mzigo mzito, na hapo hapo milango ya kiroho inafunguka, wachawi na wenyewe wanapata taarifa,
Amina. Ndio. Amina. Ndio.
huyu hawezi kukaa na 1,500,000.
Yes.
Wanaingiza kwenye mtandao wa kiroho, shida mbalimbali zinaanza.
Yes. Yes.
Unatupiwa na karoho tamaa kakununua nunua vitu ovyo ovyo.
Yes. Ndio.
Unajishangaa tu umepita barabarani, mara umenunua mabuti ya mvua, wakati msimu wenyewe sio wa mvua.
Yes. Amina.
Unasema najiandaa, mvua zinakuja. Wamesema mvua zinaanza lini?
Yes.
Ujue kiroho wamekukamata.
Kabisa.
Utashangaa unavyozitumia kwa sababu za msingi kabisa.
Amina. Yes.
Wewe unaona ni za msingi, lakini zimeandaliwa katika ulimwengu wa roho, kwa sababu wanajua level yako ya kiroho haiwezi kuhimili mishale utakaoletewa kuhusu hiyo hela.
Ndio. Amina. Kabisa.
Yaani hela yenyewe itakuwa inafurukuta.
Yes.
Yaani uwe mwili hautulii, moyo unadunda dunda, mara umeenda huku, mara umeenda huku, watu haujawasiliana nao muda mrefu, unataka uanze kuwasalimia, na unajua ukimsalimia tu amekuletea shida.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Amina. Ndio.
Jinsi ya kukua kiroho. 1. Neno la Mungu. Kitabu cha Zaburi sura ya 1 mstari wa 2 hadi wa 3, fungua semi. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, mkato, na sheria yake huitafakari mchana na usiku, nukta, funga semi. Bila kuwekeza muda wa kutosha katika neno la Mungu ni hatari sana, ukizingatia familia uliozaliwa, mkato, mahali unapoishi au kufanya kazi, unawindwa siku zote, nukta. Neno la Mungu linaendana na kusikia sauti yake, nukta. Kuna chakula maalum kwa ajili ya watoto wa Mungu. Wanapokula ni lazima wakue na kuongezeka, nukta. Neno la Mungu, Jesus, ni chakula cha uzima, nukta. Kitabu cha Marko sura ya 7 mstari wa 27, fungua semi. Akamwambia, mkato, waache watoto washibe kwanza, nukta mkato, maana si vizuri kukitwaa chakula cha watoto, mkato, na kuwatupia mbwa, nukta, funga semi. Neno la Mungu limejaa mafundisho yatakayokupa mbinu yote ya kumshinda shetani, mkato, mbinu ya kukomboa ukoo wako na kujitoa kwenye madeni ya kichawi, nukta. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 32. Kitabu cha Yohana sura ya 6 mstari wa 54 hadi 56, fungua semi. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nukta mkato, nami nitamfufua siku ya mwisho, nukta. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli, mkato, na damu yangu ni kinywaji cha kweli, nukta. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, mkato, nami hukaa ndani yake, nukta, funga semi. Yesu mwenyewe alisoma kila siku. Wewe kwa nini hausomi neno na unahubiri? Kiulizo. Na unataka upone shida zako, nukta.
Fanya neno la Mungu kuwa chakula chako kila siku, utaongezeka. Nukta. Kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa 16.
Amen.
2. Maombi. Uponyaji wa mtu unaunganishwa moja kwa moja na maisha yake ya kiroho. Jinsi unavyokuwa kiroho ndivyo unavyosogelea uponyaji wako.
Yes.
Maombi ni dawa ya uponyaji. Ni dawa ya uponyaji, maarifa na hekima ya Mungu. Nukta. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17. Fungua semi. Ombeni bila kukoma. Nukta. Funga semi. Watu wanatafuta kukua kwa haraka bila maombi mkato. Hiyo haiwezekani, utakwama tu. Nukta. Nimefundisha maombi ya kila aina mkato, ngazi zote kwenye mabano, maombi binafsi mkato, maombi ya familia mkato, maombi ya jumuiya vituoni na maombi ya kanisani. Nukta. Kitabu cha Mathayo sura 21 mstari wa 13. Fungua semi. Akawaambia mkato, imeandikwa mkato, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala nukta mkato, bali ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi nukta. Funga semi. Badilika sana na kujiweka katika hali ya maombi saa zote nukta. Maombi yako mbona yanapoa? Kiulizo. Maombi ni kuchochea moto kwenye mwili wako, kuni iwake sana, mapepo hayatakusogelea nukta. Kupitia ubatizo wa Roho Mtakatifu na moto utaona Yesu anakuongeza kukua kiroho nukta. Bila kuupokea ubatizo huu unabakia kuwa mtoto kiroho mkato, mengi yatakupita nukta. Kitabu cha Luka sura ya 3 mstari wa 16. Fungua semi. Yohana alijibu akawaambia wote mkato, kweli mimi nawabatiza kwa maji nukta mkato, lakini yuaja mtu mwenye nguvu kuliko mimi mkato, ambaye mimi sistahili kuilegeza gidamu ya viatu vyake nukta mkato. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto nukta. Funga semi. Maombi makali hufukuza mapepo, kwa maana Mungu wetu ni moto ulao nukta. Kitabu cha Waebrania sura ya 12 mstari wa 29. Samsoni alipoomba toba na rehema ya Yesu, alikuwa na nguvu mara mbili zaidi ya alivyokuwa mwanzoni nukta. Aliweza kuua Wafilisti wengi zaidi ya mwanzo nukta. Kitabu cha Waamuzi sura ya 16 mstari wa 28 hadi 29 nukta.
Hawezi.
Ndio.
Anaanza kupiga sarakasi.
Yes.
Anatafuta maji yalipo.
Yes.
Na mapepo ni hivyo hivyo.
Kabisa.
Kwa hiyo jinsi ya kuyamaliza ni kuhakikisha hakuna mazingira yanayomfaa samaki kukaa kwenye mwili wako.
Yes. Yes. Yes.
Ukambadilishia mazingira, anashindwa kurudi, akigusa anaungua, anarudi nchi kavu, anakosa pumzi mpaka anakufa kule nchi kavu.
Ndio. Yes. Kabisa.
Haleluya.
Amina.
Mwili wako ukawa na maombi, pepo anaogopa kutulia hapo.
Amina. Yes.
Lakini maombi hamna, wanaogelea.
Wanaogelea.
Unasikia vitu vinatembea.
Yes.
Haleluya. Kwa sababu mwili wako wote umejaa maji 80%, 70%.
Amina. Amina.
Kwa hiyo wao kwao ndio environment nzuri.
Yes.
Haleluya.
Amina.
Mwenyewe unawatengenezea mazingira ya kukaa kwenye mwili wako, kwa sababu hautaki kukua kiroho.
Ndio. Amina. Amina.
Ila ukikua tu kiroho, utaanza kuyaona kwamba hapa ninapoenda kuna pepo linataka kuniingia.
Ndio. Yes. Kabisa.
Hapa kwenye hii nyumba ninapolala ina mapepo.
Yes.
Yaani ukishakuwa kiroho, Mungu naye anaanza kukuonyesha vitu.
Amina. Amina.
Hata unapokutana na mchawi, unajua hapa naongea na mchawi.
Amina. Ndio.
Mungu anakupa hekima ya kudili naye ili asije akakuachia uchawi.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Anakupa hekima ya kwamba usile chakula alichokukaribisha, usishikane naye mkono.
Ndio. Yes. Yes.
Uchawi wake upo kwenye macho,
Kabisa.
uchawi wake upo kwenye mkono.
Kabisa.
Hiyo ni mpaka huo umekuwa kiroho.
Amina.
Lakini kama hujakuwa, ndio kwanza mchawi akija unampa hagi, karibu shangazi, hatujaonana muda mrefu.
Ndio.
Yaani unamkumbatia, mwili wako na mwili wake mmeunganisha.
Yes.
Haleluya.
Amina.
Baada ya hapo ni mateso na kuporomoka na kuanguka.
Kabisa. Kabisa.
Unakula chakula cha mchawi,
Yes.
hekima haipo.
Kabisa.
Maana Mungu anakupa hekima ya kwamba hiki chakula usile.
Amina.
Tafuta maneno ya hekima jinsi ya kukikwepa.
Amina.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Lakini bila ile level ambayo Mungu anataka ufikie, hekima kwanza haitakuwepo, maarifa hayatakuwepo.
Yes. Yes. Kabisa. Kabisa.
Wakipika pilau unakula, na ndani ya pilau kuna mijusi, kuna vinyonga, wamekuwekea na konokono.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Wewe ukiangalia unaona ni pilau la mbuzi.
Kanisa sema amina kubwa.
Haleluya.
Amina.
Unaona ni pilau la mbuzi, kumbe wamekukatia katia pale vikonokono.
Ndio. Kabisa, kabisa.
Baada ya hapo maisha yako yanaenda kwa mwendo wa kinyonga.
Kabisa.
Tatu, kazi za Yesu.
Tatu, kazi.
Bila kuwa sehemu ya mwili wa Kristo, unabaki kuwa ni kitu bure, nukta.
Ndio.
Ni mlango wa mapepo, nukta. Yesu huwa anaweka karama kwa kila mtu na anaweka nafasi yako kutumika ndani ya kanisa kukamilisha uponyaji wako, nukta. Kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 7 hadi wa 8, fungua semi. Lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadiri ya kipimo cha kipawa chake Kristo, nukta. Hivyo husema mkato, alipopaa juu aliteka mateka, mkato, akawapa wanadamu vipawa, nukta, funga semi. Timotheo wa pili sura ya 1 mstari wa 6, fungua semi. Kwa sababu hiyo nakukumbusha, mkato, uichochee karama ya Mungu, mkato, iliyo ndani yako kwa kuwekewa mikono yangu, nukta, funga semi. Mzee wa Yesu amepewa kipawa cha kuinua vijana waliokataliwa kutengeneza jeshi la Daudi lenye nguvu kutoka kuwa waliokataliwa kwenye mavumbi na kuwaketisha mahali pa wafalme, nukta. Wengine walikuwa chokoraa, leo wanafanya kazi ya Yesu, nukta. Tafuta kitu cha kufanya ndani ya kanisa, uwe sehemu, nukta. Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 12 hadi 27, nukta. Amen.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Kwa hiyo mojawapo ya tiba ni kufanya sasa kazi za Mungu.
Yes. Amina.
Yaani katika process yako ya uponyaji, na wewe tafuta jinsi ya kujiunganisha na kazi ya Mungu ili uwe sehemu ya kiungo cha mwili wa Kristo.
Amina. Tafuta. Amina. Yes. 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 Amina.
Haleluya.
Amina.
Maandiko yanatuambia ya kwamba kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadiri ya kipimo cha kipawa chake Kristo.
Yanatuambia. Amina. Yes.
Kila mmoja, hiyo neema uliyopewa inafanya kazi gani ndani ya kazi ya Mungu?
Ndio. Amina. Amina. Amina.
Jiulize, jiulize, kazi gani unaifanya ili kuendeleza mwili wa Kristo, uwe kiungo hapo, upate kubarikiwa, upate kupona, upate kukua kiroho.
Jiulize. Jiulize. Yes. Amina. Ndio. Yes. Yes. Yes.
Haleluya.
Amina.
Unapokutana na ngome nzito ndani ya kazi za Mungu zimeandaliwa kwa ajili yako, wewe unanolewa, wewe upo shuleni, wewe upo kwenye mitihani, na mitihani maana yake ni migumu.
Ndio. Ndio. Amina. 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 Ndio. Kabisa, kabisa.
Ili uvuke, kuna mitihani midogo, kuna mitihani ya taifa, ndio unavuka, una graduate kwenda kwenye level nyingine.
Yes. Amina. Amina. Amina.
Sema amina.
Amina.
Lakini ukikosa mitihani hawezi kuvuka.
Ndio. Kabisa.
Huwezi ukaingia darasa la 5 bila ya kuwa na mtihani wa taifa.
Amina. Yes.
Na mtihani wa taifa ni lazima huo umeandaliwa.
Amina.
Kuna format ya mtihani, kuna maswali ya aina ya kimtihani ambayo yameandaliwa.
Yes. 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 Amina.
Kwa hiyo na wewe jaribu unalolipitia ni jaribu ambalo lina mlango wake wa kutokea, na kuna watu walishalipitia na lipo kwenye syllabus ya Mungu ya kiroho, lipo kwenye mtaala.
Yes. Amina. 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 Ndio.
Kwa hiyo usiogope wala usichoke wala usikate tamaa wala usiogope mtihani.
Amina. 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 Amina.
Jaribu la mtu ndio kiwango chake cha kumvusha, ndio daraja lake la kumvusha.
Amina. Amina. Amina.
Ndio maana madaraja yanakuwaga membamba.
Amina.
Utakuwaje bila vita?
Hapo sasa.
Hawa majemedari wa vita
Yes.
jeshini, jeshini utoke kuwa koplo, uje kuingia nafasi inayofuata mpaka inayofuata, uje kuwa jenerali.
Ndio. Yes. Yes. Yes.
Kila stage ina mitihani.
Kabisa.
Kuna mitihani mingine unapelekwa porini, mitihani mingine unawekwa darasani, mitihani mingine unaingizwa kwenye mafunzo ya vita, mitihani mingine unapelekwa kwenye nchi za kikomando, unaenda kufundishwa mafunzo makubwa.
Amina. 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 Ndio. Kabisa.
Ukitoka pale ukiibuka, unaibuka na nyota kadhaa, tunakuona umepambwa.
Yes. Ndio. Ndio.
Maana yake umekuwa kiroho.
Yes.
Wewe unataka kila siku uwe private.
Hapo sasa. Kanisa sema amina kubwa.
Haleluya. Kila siku uwe koplo.
Amina. Ndio.
Sema haiwezekani.
Haiwezekani.
Sema haiwezekani.
Haiwezekani.
Sema haiwezekani. Nitapanda, nitaongezeka. Kwa sababu Mungu Baba Mzee Yesu anasema ninatengeneza jeshi la Daudi.
Kabisa.
Jeshi linakuwa na vyeo aina zote.
Kabisa kabisa.
Aina zote. Wakiingia leo, baada ya wiki mbili, wiki tatu, unashangaa na wenyewe wameanza kuvalishwa vyeo.
Ndio. Yes. Kabisa.
Wanavalishwa V ya kwanza, V ya pili, mbavu zinaongezeka, baada yake baadaye inaongezeka bibi na bwana, mambo yanaongezeka.
Ndio. Ndio. Yes. Yes.
Lakini haiwezekani ukae miaka na miaka na yeyote aliyekaa kwenye cheo chake kwa miaka mingi bila kuongezeka, leo ni ufunguo wa kuongezeka.
Ndio. Yes. Amina. Amina.
Leo ni ufunguo wa kuongezeka.
Amina.
Yeyote ambaye biashara yake imekaa vile vile haiongezeki, leo ni ufunguo wa kuongezeka.
Amina. Simama mahali ulipo. Amina.
Leo ni ufunguo wa kupandishwa. Leo ni ufunguo wa kupiga hatua.
Amina. Amina.
Cheo chako kiongezeke, biashara yako iongezeke, uchumi wako uongezeke.
Amina. Amina. Amina.
Sema amina mahali ulipo.
Amina.
Wangapi wako tayari kuongezeka?
Yes, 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 yes.
Wangapi wako tayari kuongezeka?
Yes, yes, yes.
Wangapi wana uchungu wa kuongezeka?
Yes, yes.
Yes.
4, uhusiano wako na watu na Mungu.
Na wakati huo worship team tunaanza kuandaa mazingira ya kuingia kwenye maombi. Uhusiano wako wa watu na watu na Mungu.
Je, una mahusiano gani na Mungu? Kiulizo.
Yes.
Una utii kwa kiwango gani wa sheria ya Mungu? Jiulize.
Jiulize.
Je, una mahusiano gani na wanadamu wenzako? Nukta. Hauwezi kukua kiroho ikiwa kila wakati unasumbuana na wanadamu au unavunja sheria za Mungu. Nukta. Ni mbinu ya shetani kukudumaza ubaki bila nguvu ya kumshinda shetani. Nukta. Zaburi 84 mstari wa 7 mkato.
Kitabu cha Luka sura ya 2 mstari wa 52 mkato. Mithali 3 mstari wa 4 nukta. Kwa nini hauna kibali mbele ya watu? Kiulizo. Watumishi wengine wanakwamisha huduma zao wenyewe kwa jinsi wanavyoishi na watu mtaani au kwenye familia nukta. Majirani wanakataa kuja kanisani kwako sababu ya mdomo wako nukta. Hata ukishuhudia mtu anakupima na jinsi unavyoishi kama mpagani nukta. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 26 mkato. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 43 hadi wa 47 nukta. Ukiongezeka kiroho na kimwili utaongezeka nukta. Hata Ayubu alipitia matatizo ya kumuimarisha kiroho ili aweze kuongezeka zaidi. Kitabu cha Ayubu sura ya 42 mstari wa 12 hadi 17. Mtaongezeka katika kila jambo mkitii sauti ya Mungu nukta.
Yes.
Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa 18. Fungua semi. Lakini sisi sote mkato kwa uso usiotiwa utaji mkato tukiurudisha utukufu wa Bwana mkato kama vile katika kioo mkato tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo mkato toka utukufu hata utukufu mkato kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana mkato aliye Roho nukta. Funga semi. Amina.
Amina.